Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, na hii sio mara ya kwanza. Kabla ya ugomvi wa Rayvanny na HARMONIZE, Diamond Platnumz bwana alisha posti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akasema kwamba kama hujanizidi kwenye namba za streams kwa mwaka uliopita, basi kwa mwaka huu sahau, kwa sababu huu ni mwaka wangu. Akiwa anamaanisha kwamba mwaka huu hapa bwana ni mwaka wake yeye Diamond Platnumz, akiwa anadai kwamba mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka kwa ajili ya biashara, yani mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa kibiashara zaidi, hakuwa kabisa amefocus katika mziki. Lakini kwa mujibu wake sasa hivi Diamond amedai kwamba mwaka huu hapa 2023 ndio mwaka wake katika mziki. Hicho ndio kitu ambacho Diamond amekizungumza kwamba atafocus zaidi mwaka huu katika swala zima la kimuziki. Sasa hiyo ndo posti ambayo nilishaizungumzia katika video zilizopita hapa hapa Drama TV. Sasa this time around nataka tuzungumzie posti nyingine tena. Ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kujicommit, na sio yeye tu, hata Baba Levo na yeye pia amekuja amelizungumzia swala hilo hilo baada ya commitment ambayo ameifanya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Diamond amesema kwamba mtajivunia kuwa na mimi. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho amekisema Diamond. Amesema kwamba yani mashabiki zake watajivunia kuwa na yeye. Yani mashabiki wa Diamond Platnumz watajivunia kuwa mashabiki wake. Hicho ndo kitu ambacho Diamond amekizungumza, akiwa anamaanisha kwamba mwaka huu hapa bwana 2023 atafanya vitu vikubwa kwa sana na mashabiki zake wote, yani atafurahisha mashabiki zake. Kiufupi ni hivyo. Sasa kwa mujibu wake ameandika kwamba mwaka huu ufanyaji wangu wa mziki utakuwa kama vile yani ndio kwanza nimetoka leo. Ni mwaka ambao shabiki zangu watafurahi kweli kweli. Ameandika hivyo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anadai kwamba mwaka huu bwana atafanya kazi yani za kimziki kiasi kwamba utazania kwamba ndo underground ametoboa leo hii, na amedai kwamba mashabiki zake watafurahi kweli kweli. Sasa hicho ndo kitu ambacho Diamond amezungumza, lakini pia vile vile ameendelea akisema kwamba mawe ni kibao. Mawe ya kibongo flavor Kiafrika na dunia. Amefocus sasa, hizo ni specifications ambazo atazifocus zaidi kwa mwaka huu hapa 2023. Anadai kwamba ataachia mawe kibao ya bongo flavor Kiafrika na dunia, nyimbo za mapenzi, maisha, maumivu na party, collaboration za ndani ya Afrika na dunia, video za ndani ya Afrika na dunia. Ni mwaka wa tasnia na taifa kujivunia kuwa na kiumbe kinachoitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz au Simba. Amesema kwamba, narudia hapa, ni mwaka wa tasnia na taifa kujivunia kuwa na kiumbe kinachoitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz au Simba. Hicho ndo kitu ambacho Diamond amezungumza bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna page pia zimeripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano kuna page hapa amezungumzia hiyo issue, amesema kwamba bwana, kutoka kwenye Insta story ya Diamond Platnumz ameweka wazi kuwa mwaka 2023 ni mwaka ambao atafanya vizuri sana na ana uhakika kuwa Watanzania watajivunia kuwa na msanii kama yeye Diamond huyo. Of course huyu jamaa ana potential, akisemaga vitu au akipaniaga kitu huaga kweli anafanya. Sasa ngoja tuone atafanya nini kwa mwaka huu hapa 2023. Lakini hakuishia hapo, Diamond amesema kwamba zaidi ya bilioni 3.5 Diamond anataka kuziwekeza katika mziki wake. Bwana. Lakini pia vile vile amesema kwamba mwaka huu ufanyaji wangu wa mziki utakuwa ni kama vile, okay, hicho ndio kitu ambacho tumezungumza na issue ya mipango yake. Yaani plani zake Diamond ni kama vile ametoa hint au ameziweka public, na baadhi ya watu sasa hivi wameshajua kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana ana plani gani kwa mwaka huu hapa 2023. Sasa hatujui kwa wasanii wengine wakubwa kama kina HARMONIZE na wenyewe pia wamejipangaje kwa mwaka huu. Nadhani ushindani utakuwa ni wa hali ya juu. Lakini sio hivyo tu. Kuna page hapa amesema kwamba bwana, yasiwe maneno tu kama yale album ndege za mwaka jana. Okay, kuna watu sasa hivi kidogo wameshaanza kupoteza imani au kama vile hawachukulii serious vitu ambavyo Diamond anavizungumza, kwa sababu ukikumbuka, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba mwaka jana alishasema kwamba atanunua ndege, atanunua helicopter, lakini hatujaona na vitu vingine kama hivyo. Mwaka jana alizungumza na akasema kwamba ataachia album na hakufanya hivyo. Lakini pia vile vile kuna Page nyingine hapa wakaandika kwamba bwana huyu mwamba anajua kuwa mwaka jana alifeli na ndio maana anaongea hivi kama kujitetea. Mimi naona kiukweli angeacha tu maneno, mziki uongee wenyewe. Watu wamesema hivyo huko mitandaoni. Lakini baada ya negative comments zimekuwepo pia vile vile baada ya Diamond kutoa kauli kama hiyo, ni kwamba kumekuwepo na negative comment kutoka kwa mashabiki mbalimbali na wadau wa mziki huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana labda wamteke HARMONIZE, lakini kama HARMONIZE yupo Diamond hakuna atakachofanya cha maana katika game. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana aache longolongo kijana, yeye aimbe tu, anatamba sana, anatamba kama unaweza jamaa, kama unajua na uwezo unao, fanya mambo tuone. Okay, asa kuna mtu hapa anaitwa Official Stars B underscore amesema kwamba asa unavyomposti tu tayari ushamsambazia sifa kwake. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba yani hayo aliyosema Diamond labda HARMONIZE afe. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kwani huyu Diamond anafeli wapi? Kuna mtu amesema kwamba kwa hiyo tumekubaliana kuwa sio Nasibu Nyange, ameuliza huyu jamaa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba unakuwa kama una vituko. Kuna mtu amesema Abdul yupi tena jamani, si tulikubaliana kwamba wewe ni mtoto wa Mzee Nyange. Kuna mtu hapa amesema kwamba kumbuka huyo HARMONIZE asingekuwepo bila Diamond. Okay, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So kuna baada ya mambo kuwa mengi huko mitandaoni ni kwamba Baba Levo naye pia ameingilia kati kwa kuzungumza kitu ambacho yeye akiwa kama mtu ambaye yuko karibu sana na Diamond Platnumz, Baba Levo bwana amezungumza jambo hapa. Nataka tucheki kitu ambacho Baba Levo pia amekisema. Kwa mujibu wa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi. Baba Levo ameandika kwamba nimeshuhudia kwa macho yangu Diamond ametenga magunia matatu ya hela kwa ajili ya mziki tu kwa mwaka huu hapa 2023. Alafu akasema kwamba hatoonewa mtu huruma. Ameandika hivyo Baba Levo kwamba ameona kwamba Diamond ametenga magunia matatu ya hela kwa ajili ya kuwekeza kwenye mziki wake kwa mwaka huu hapa 2023. Okay? Akasema kwamba aliyemchokoza Diamond Platnumz mwaka 2023, aliyemchokoza Diamond Platnumz mwaka 2023 atahama nchi. Nimeona hela zimewekwa kwenye viroba, zipo tayari kwa vita. Ameandika hivyo Baba Levo. Lakini pia vile vile ameendelea Baba Levo kuelezea hili swala in details zaidi, yani kiundani zaidi. Ni kwamba Baba Levo ameendelea kusema kwamba zaidi ya bilioni 3.6 kwenye mziki mwaka huu. Baba Levo amesema kwamba tajiri kesha chafukwa, mwaka huu zimetengwa bilioni 3 milioni 654 laki tatu na elfu sitini na tatu kwa ajili ya mziki tu. Ameendelea hapa kusema kwamba mkizubaa zitatoka nyimbo 75, 25 za Tanzania, 25 za Afrika na 25 za kidunia. Jumla zitakuwa 75. Hataonewa huruma mtu mwaka huu. Hiyo ni by Diamond Platnumz. Baba Levo amesema hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ukiwa kama mdau, unahisi kwamba Diamond kweli anataka kufanya jambo na ni muda sahihi ya kufanya hivyo? Unalizungumziaje hili swala kiujumla? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.